Karibia hapa kusogea na muda si mrefu utawadia, na hatari jeshi la polisi katika kuhakikisha ulinzi limekwisha kutangulia kama ambavyo unashuhudia hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa katika hali ya usalama. Lakini tazama watu ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kumpokea. Pengine muda wote kuanzia sasa atakuwa anawasili na msafara mzima utakuwa unawasili hapa katika eneo hili. Na hapa tuliposimama ni eneo la njia panda ambayo inatenganisha njia ya kwenda Maswa na moja inayokwenda Bariadi. Pana shaka msafara wetu utakuwa unatokea njia ambayo inatokea Bariadi, ndio msafara utakuwa unatokea. Njia ambayo inatokea Maswa ndiko ambako msafara utakuwa unatokea. Upande ambako unaona pikipiki hizo zimejielekeza kwa ajili ya kusubiri msafara huo, na punde si punde utakuwa unawadia. Na kama ambavyo unaona utangulizi wa escort ya vyombo vya ulinzi kwa makini mkubwa na kwa hali ya juu katika kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo kwa kiasi kikubwa, na ndicho ambacho unakishuhudia escort ya magari ya jeshi la polisi yakiwa yanapita hapa. Na muda si mrefu msafara utakuwa unakaribia, lakini nikumbushe kwamba hapo siku ya jana pale jijini Dodoma, ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, wagombea hawa walikwenda kuchukua fomu kwa maana ya mgombea urais Luhaga Mpina pamoja na mgombea mwenza Fatuma Fereji walichukua fomu hapo siku ya jana, na kama ambavyo walituambia kwamba leo ile kutafuta wadhamini itaanzia huku mkoani Simiyu kwa siku ya leo, na ndicho ambacho tunakishuhudia.
Wanaotaka kwenda kwenye mkutano, panda kwenye pikipiki yoyote, kalia chuma, kalia pikipiki yoyote na kwenda kwenye mkutano. Tukitoka hapo kwenye mapokezi,
Na hii ni sehemu ya mapokezi ya msafara huu, na hapa ni mwanzoni tu, usije ukasema kwamba pengine hawa ndio mapokezi tu.
kwenye pikipiki.
Hapana, bali haya ni sehemu ya mwanzo wa mapokezi. Hapana shaka huko mbele utakuta msafara mwingine ukiwa umejipanga kwa ajili ya mapokezi haya.
Okay, sasa ndio tunampokea rasmi, ndio tunakwenda tunampokea sasa rasmi, ndio tunampokea rasmi.
Naam, tayari gari hiyo ya patrol imekwisha kupita, na sasa rasmi msafara huu unasogea hapa.
Pikipiki
Kama ambavyo unashuhudia magari yanakuja kwa wingi kweli kweli kuhakikisha kwamba msafara unapokelewa kama ambavyo unashuhudia msafara wa mgombea urais ukiwa unawasili hapa.
zitafuata nyuma ya gari hili la matangazo. Pikipiki zitafuata nyuma ya gari hili la matangazo. Pikipiki zitafuata nyuma ya gari hili la matangazo.
Naam. Sasa msafara unakuja taratibu kabisa. Atazama magari mengi ambayo yameongozana. Hakika ni msafara mkubwa, si msafara wa kawaida. Ni msafara mkubwa ambao unakuja hapa kwa ajili ya kupokelewa hapa kata ya Mwandoya, jimbo la Kisesa, mkoa wa Simiyu. Mapokezi yake ni makubwa kweli kweli. Mapokezi yake kama ambavyo unashuhudia ni makubwa kweli kweli, na wananchi wameshajiandaa tayari ili ya kumpokea
Haya, tunakwenda kwenye mkutano tayari, tumemkutano wetu mtarajiwa, si mwingine ni Luhaga Joelson Mpina, kijana wetu aliyekuwa mbunge wa jimbo letu Kisesa.
mgombea wa urais Luhaga Joelson Mpina.
Twende sasa tusogee kwenye mkutano.
Na kama unashuhudia sasa tayari hizo ni shamra shamra za mapokezi zimekwisha kuanza.
Tusogee kwenye mkutano. Huyu hapa ni mleta maendeleo, tunajionea kituo chetu cha afya ya Mwandoya kimeimarika kutokana na juhudi za Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alipokuwa mbunge wa jimbo hili.
Na shamra shamra hizo taratibu kabisa za mapokezi. Angalia pikipiki hizo jinsi ambavyo zimejipanga vizuri kwa ajili ya kumpokea.
Sasa anakwenda kuiongoza nchi ya Tanzania akiambatana na viongozi mbalimbali, viongozi waandamizi kabisa wa chama cha ACT Wazalendo, akiwemo kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo, baba yetu, kiongozi wetu Dorothy Semu, lakini bila kusahau mgombea wa ACT wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambaye pia ni makamu wa rais wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ndugu yetu Othman Masoud Othman naye yupo.
Tazama shamra shamra hizo, watu wakiwa na shangwe na bendera zikiwa zinapepea za ACT Wazalendo. Na nikwambie tu katika maeneo mengi ambayo tumepita kwa siku ya leo katika jimbo hili, na wengi wanaonekana wamevalia t-shirt na mavazi pamoja na kupeperusha bendera za chama cha ACT Wazalendo. Lakini katika maeneo mengine mengi ya vijiweni tumeshuhudia pia bendera zikiwa zimetundikwa za chama cha ACT Wazalendo.
Kwa hiyo tusogee sasa kwenye mkutano, tayari amepokelewa rais wetu mtarajiwa, kiongozi wetu, mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo.
Naam, na hayo ni mapokezi rasmi sasa kama ambavyo unashuhudia.
Twende kwa pamoja.
Hayo ni mapokezi rasmi sasa kama ambavyo unashuhudia hapa, wakiwa wanapokelewa kwa shangwe kabisa, nderemo pamoja na vifijo. Na tutakapofika mbele huko, hapana shaka pia tutakuta umati wa wananchi ambao watakuwa wamekusanyika kwa ajili ya kupokea msafara huo. Naam, Tazama jinsi ambavyo pikipiki hizo zimejipanga. Tazama nyuma magari jinsi ambavyo yamejipanga kwa ajili ya kupokea msafara huu wa mgombea urais ambaye anakuja nyumbani kwao sasa kwa mara ya kwanza tangu na chama chake kwa ajili ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu wa 2025. Kama ambavyo nimekuambia, Luhaga Mpina hapa katika msafara huu wa leo ameongozana na mgombea mwenza Fatuma Fereji, lakini atakuwa ameambatana pia na
Haya, wananchi wa Kisesa, wananchi wa jimbo la Kisesa na wilaya Meatu kwa ujumla, kanda ya Ziwa, kanda ya dhahabu na kanda nyingine zote za Tanzania.
mgombea urais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar
Sasa tunapokea jembe letu, tunapokea mzalendo wa kweli, si mwingine ni Luhaga Joelson Mpina.
Masudi Othmani na lakini pia viongozi wengine waandamizi wa chama cha ACT Wazalendo wameambatana naye katika msafara huu.
Tunampokea rasmi, tunakwenda naye na tunapanda naye kuonyesha wanakisesa wanamkubali, kuonyesha.